Wanaomkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawqif ya Muislamu kwa wale wenye kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kwanza, jambo la kwanza, an najtahida fi tamassukina bidinina wa sunnati rasulina sallallahu alayhi wasallam falnakun amaliyin la atifiyin. Asema kwanza tujitahidi katika kushikamana na dini yetu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi katika kushikamana na dini na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana Qur'ani na sunna. Tuwe ni watu wa matendo katika haya, tusiwe ni watu wa atifiyin, wa hamasa. Shaona ukafanya hamasa ukaenda ukachoma nyumba ya mtu, ukaharibu magari ya watu, ukafanya tusiwe ni watu wa atifa, tuwe ni watu ambao wa kufanya amal njema, kushikamana na dini na sunna. Jambo la pili, an najtahida fil asbab allati tuqawi almuslimin, tujitahidi katika kufanya sababu mambo ambayo yataupa nguvu Waislamu, yatawatia nguvu Waislamu. Wa min ahammiha, na katika mambo haya ya kutia nguvu katika dini, iqamati tauhidi wa da'wati ilayhi, ni kusimamisha tauhidi, kupambana na shirki na kulingania watu juu ya tauhidi. Fa inna tarkahu sababu dha'f wa tasallut alkafirin, kwa kuwa kuacha tauhidi na kulingania tauhidi ni sababu kubwa katika sababu ya kupata udhaifu kwa Waislamu na kutawaliwa na makufar. Na haya yako wazi ndani ya Qur'an. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum la yastakhlifannahum kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay. Hii ni wa'd ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atatuondolea hofu, Allah atatupa tamkini, umakinifu na amani, lakini sharti tufanye nini? Tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala tusimshirikishe. Sasa leo wangapi katika umma wa Kiislamu washirikina? Tayib, jambo la tatu, an nunshira siratahu wa nurabbi alaiha abnaana wal muslimin, ni tueneze sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuifundisha na kuitendea kazi. Tuifundishe sira ya Mtume, watu waijue mtume wetu, na vile vile tuwe ni amiliyina katika sira vile vile, kuwa mkweli, maneno mazuri, wahakadha na mengineyo, muamala wa kuamiliana baina ya Waislamu na kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Haya ni muhimu kwa Muislamu kuwa nayo. Huenda muamala wako mzuri wa kuamiliana na Muislamu akaweza ukamtoa katika ushia, ukamtoa katika ukhurafi na usufi alionao, au muamala wa kuamiliana na asiyekuwa Muislamu ukaweza kumwathiri kuingia katika dini. Kwani watu wangapi waliingia katika Uislamu kwa muamala? Tayib, kwa hivyo yote haya yanatakiwa sisi tuyafanye kazi. Jambo la tano au la nne, an nazdada hamasatan fi ad-da'wati lilislam fa innahu kathiru al-intishari la siyama fi Europa thumma Faransa faqad yufta'al mithlu hadha al-iqaf intishari. Asema ni watu wazidi hamasa na morali ya kufanya da'wa, kila sampuli aina asalibi za da'wa, hasa kuwafanya da'wa sio kwa Waislamu. Waweza kutoa karatasi, ni message ukamtumia, ni kugawanya vitabu vya tafsiri ya Qur'ani, ni kitabu kinachoelezea Uislamu ni nini, Prophet Muhammad ni nani, juhudi zake katika ulimwengu. Eneza hayo, kwa sababu ni sababu ya wale wasiokuwa Waislamu kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hasa katika miji ambayo kwamba sema Europa, Faransa, hata kwetu kusema ambayo wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Manake huenda mambo haya yakasababisha kusimamisha vurugu kama hili na matusi kama haya. Kumbe ewe Muhammad anayetukana kumbe ni huyu. Kwani wangapi walisilimu katika ulimwengu baada ya tukio la ile 2000 na ngapi na moja ama 11, ile la Marekani Washington 2011 sio 9/11?
Ilivyotokea wangapi walisilimu? Wengi. Wengi sana wameingia katika dini. Wangapi wamesilimu wanaposikia Waislamu wanadhulumiwa na kuuawa Gaza? Bali unaweza ukamkuta kafiri amejitokezea mbele za watu, anahisi kwamba hawa watoto innocent wanauliwa bila sababu. Naam. Kwa hivyo yote haya nini? Ni asbabu ya kuwavutia. Kadhalika an nazdada alla nunshira suwar almusia hatta tamuta wa tunsa. Na hii ni katika matatizo tulionayo leo, kwamba leo ukipata klipu tu au picha ya wale watu ambao kwamba wanamvunjia heshima mtume, ushamtuma, ushatuma katika group, ushamtumia yule, inazidi kusambaa. Sasa wewe wataka kuyafunika haya, kuyazika haya, ama wataka yaenee? Kuna wengine hawakuyasikia wala hawakuwajua, lakini sisi wenyewe kwa kuya forward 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 kila mahali. Kwa hivyo tuwaache vitu kama hivi, la tunshir hadhihi suwar ambazo zinamvunjia heshima mtume sallallahu alaihi wasallam. Adam raddi isaatihim bi isaa, hayo ndo sawa, tusirudishe maovu kwa maovu, matusi kwa matusi, vurugu, usifanye kitu kama hicho. Takunu dharia litasallutihim ala ahli alislam wa idhaafi ad-da'wa, manake watazidi na wao kujidhatiti na kufanya uovu wao na kufanya pia Uislamu kuwa dhaifu, hasa katika nchi za aqaliyati almuslimin. Kadhalika katika mambo aliyozungumza, alla naftat ala ulati bimutalabatin hum a'rafu bimasalihiha wa mafasidiha, thumma inna hadhihi almutalabat tughiru as-sudur ala alwulati wa hadha mimma yudhirru wa la yanfa wa dha'fi al-lahmati yufrihu al-kafirin. Asema tusiwakalifishe na kuwapress viongozi wafanye mambo ambayo kwamba wao wana maslaha, wanajua zaidi. Bana kateni sijui vitu vya kutoka Ufaransa, sijui fanya kadhaa, tusiwalazimishe, kwani wao hawajui? Wao ndo wanaojua maslaha ya nchi yao na maslaha ya wananchi katika mambo kama haya. Kisha hizi mutalabati hizi tughiru suduri kwa hao viongozi, vinaleta chuki, vinaleta ghadhab kwa namna ambavyo kwamba mambo haya yakionekana, pengine mtu akaongea maneno makali au mabaya, yanaonesha udhaifu, na yanawafurahisha nani? Yanawafurahisha wale makafiri kwa lugha ambazo zitakazotumika. Kadhalika an yatma'inna almuslim, muislamu kuwa makini, kuwa na tamaa, bi anna Allah subhanahu wa ta'ala qad kafa nabiyahu istihzaa ashaniin. Hili tayari tosha, wala usiwe na hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamtosheleza mtume wake, inna kafainaka almustahziin. Hilo Mwenyezi Mungu ashachukua ahad kwamba yeye anamtosheleza mtume wake kwa wale ambao wenye kumkejeli mtume na mitume wote alayhi salatu wassalam. Wa dini alislam mansurun wa dakhilun kullu baitin la muhala. Na dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Uislamu, la shaka ni mansur, yenye kunusuriwa na inaingia na itazidi kuingia kwa kila nyumba, hata nyumba za Mayahudi na nyumba za Wanasara. Utawakuta hivi leo imma kuna tafsiri ya Qur'ani au kuna kitabu au kuna Muislamu humo humo, kuna Muislamu humo humo. Kwa hivyo hizo ni nukat ambazo ni muhimu alizozitoa Dr. Abdul Aziz Al-Rais hafidhahu Allah Ta'ala. Nimeonelea kwa suala la akhi tushirikiane na fawaida kama hizi. Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.